Nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwami Yesu afume. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kipekee, tumehudhuria harusi ya mchungaji wetu na pia tumebarikiwa.
Amen.
Na pia neno la Mungu ni vizuri tutie moyo.
Amen.
Kama nyinyi ni Waanglikana mnajua wiki iliyopita tulisomewa hadithi ya mtu anaitwa
Yona.
Yona aliitwa na Bwana kama vile Mungu anaita watu. Na Yona akaambiwa aende Ninawi. Lakini badala ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Akalipa pesa, akaletea watu shida kwa meli. Na baadaye Yona ikabidi atupwe wapi? Maji. Lakini ingawa watu walifikiri mambo yake imeisha, haikuwa imeisha. Mungu ana mpango mzuri. Kila mtu Mungu amemuita. Na vile Mungu amemuita, amemuita na ujumbe ambaye inaeleweka. Anamwambia wacha nguli, nende kamalua, nende enjaka. Yani anaambia mtu maneno wazi. Lakini kawaida binadamu wanageukanga na kwenda the opposite direction.
Yes.
Na wakati unapoenda the opposite direction, unaletea stress jamii yako, unaletea stress wale ambao mnakaa na wao, na hata baadaye kuchoka wakaamua kutupe majini. Walifikiri imeisha, lakini wiki hii tutasomewa somo la kwanza kutoka Yona chapter 2, inasema kutoka ndani ya tumbo ya samaki. Wakati mwingi baada ya watu kufanya maneno embelekeu, maneno mbaya, Mungu anahakikisha wanaingianga kwa tumbo ya samaki. Sijui wangapi wamewahi fikiri ukiwa ndani ya tumbo ya ndovu utafanya nini? Ukiwa ndani ya tumbo ya samaki hakuna mbele wala nyuma. Hata pesa chisenti haiwezi kukusaidia. Lakini Yona alipokuwa ndani ya tumbo ya samaki akaangalia juu na akaomba Mungu. Wengine tuko katika ndani ya tumbo ya samaki tunasumbuka na maneno, wakati mwingine magonjwa, wakati mwingine tunakosa cha kusema. Lakini unaweza fungua mdomo wako na umwambie Bwana, na Bwana akasikia maombi yake.
Amen.
Yona ndani ya tumbo ya samaki akaomba msamaha. Yona ndani ya tumbo ya samaki akakumbuka wito wa Bwana na akakumbuka hekalu ya Bwana na akasema nitamtolea Bwana shukrani.
Amen.
Kenye unapitia, kumbuka Bwana, omba yeye, ita yeye na atakufungulia nafasi nyingine.
Amen.
Na Yona akapatiwa nafasi ya pili.
Amen.
Hata leo mchungaji wetu amepata nafasi ya pili. Ya kwanza alikuwa hajaoa, alikuwa wenye Wabukusu wanasema atamba umukhasi, lakini kwa sasa amepata bibi, sasa amepata nafasi ya pili. Kwa hivyo tunaombea Cyprian. Amen. Hata yeye apate nafasi ya ngapi? Ya pili. Alafu apate umukhasi aendelee na huduma. Na mwenzangu mwenye yuko hapa pia sitaki kutaja, lakini tunamuombea Mungu wa amani awabariki.
Yes.
Na mkifika Malakisi msikose kusalamia watu wa Malakisi na msikose kusoma masomo yetu ya Jumapili. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe kwa safari. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki mtumishi wako Reverend Godfrey Kirwa, bariki na mke wake wanapoanza safari ya maisha yao, uwaongoze. Na hata kwa nafasi ya pili umempa kuendelea na huduma kama mchungaji aliyeoa, umbariki na kumuongoza. Bariki pia Baba Mwenyezi mtumishi wako, watumishi wako wa All Saints Malakisi wanaporudi, na hata kwa ibada ya Jumapili uwabariki. Na hata Baba mwema, wakati tutakaposafiri utupeleke salama, na hata kwa gari hii Baba Mwenyezi uwe pamoja nasi. Tuombea wale ambao wana nia ya kujiunga na kikundi cha wale ambao wameoa, uwafungulie njia na kuwabariki. Tukiondoka, baraka na amani yako iandamane na kila mmoja wao, na ubariki na jamii zao. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.